Takriban kama miezi kadhaa, ilikuwa ni mwezi wa 7, Carrymastory TV ilifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka maeneo ya Morogoro, sehemu moja ambayo inaitwa Dumila. Na stori kubwa ambayo tufanya sisi tuelekee kule Morogoro ni kufahamu taarifa za mama yetu hapa. Huyu mama anaitwa Mama Jackson, ambapo yupo na mwanaye hapa. Na ishu kubwa ambayo ilitupeleka katika eneo hilo ni kuhusiana na jinsi ambavyo yeye alizaa mtoto ambaye alipata matatizo, na alipata matatizo kwamba alizaliwa akiwa hana jinsia na akiwa anajisaidia katika mazingira magumu. Sasa tukabidi tufunge safari na moja kwa moja mpaka maeneo hayo. Tulikuwa na katibu wa Umbea ambaye pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao walijitolea kwa asilimia kubwa hakumsaidia Mama Jackson. Na safari kubwa kutoka maeneo ya Dumila ni kumchukua mtoto na kumleta Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Sasa mama yetu Mama Jackson amefika Muhimbili na akafanyiwa baadhi ya matibabu na tutafahamu mengi sana matibabu yalikuwaje na mpaka sasa hivi hali ya mtoto ikoje, na leo tunazungumza naye Mama Jackson, hali ya mtoto ikoje. Mama Jackie, habari yako?
Salama za kwenu?
Ni njema. Habari za masiku?
Nzuri za kwenu?
Ni njema, na bila shaka unaendelea vizuri, si ndio? Okay. Na ni muda mrefu sana tujaweza kuzungumza, na nakumbuka tu mara ya mwisho ilikuwa kama mwezi wa 7 kama sijakosea, tulimchukua mtoto na katibu ambaye pia alijitolea kukusaidia, tukaelekea Muhimbili. Na nielezee hali ya mtoto mpaka sasa hivi ikoje?
Sasa hivi mtoto anaendelea vizuri, operation ya kwanza kafanyiwa na Muhimbili amenifanyia bure. Na sasa hivi tena tulikuja, alikuwa na homa kuharisha kidogo na tulikuja kwa tarehe ya kliniki, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Mwezi wa kwanza tarehe 26 27 tunatakiwa tuje ili kufanyia operation nyingineo ambayo ndio ya mwisho, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Na pale niko kaa sasa hivi naomba msaada ndugu Tanzania nzima, namba inisaidie. Pale nimefukuzwa mwenyewe kaniambia niondoke, mwezi wa 10 ndio ulikuwa wa mwisho. Sasa pakukaa sina.
Okay. Kabla hatujaelekea huko kwenye msaada zaidi, jinsi ambavyo matibabu na jinsi ambavyo ulivyopokelewa pale Muhimbili, tuelezee Muhimbili walikupokeaje na mpaka mmekuwa katika mmefanikisha zoezi la upasuaji kwa maana kwamba operation.
Alifanyiwa operation mara ya kwanza na huyu tibu kanisaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mpaka sasa hivi bado ananisaidia. Sikupata shida, nisiseme uongo. Mpaka sasa hivi na mtoto anaendelea vizuri, na sasa hivi bado ananisaidia. Sasa hivi hapa nipo kwake, nakaa kwa amani, tuna upendo. Hasinyanyasiki wala sipati shida yoyote mpaka hapo tarehe naambiwa hiyo niende yakafanyia operation nyingineyo.
Mtoto amefanyiwa operation ilikuwa lini?
Alikuwa hajulikana na jinsia gani, alikuwa na kidonda, alizaliwa na kidonda, alikuwa aeleweke jinsia ya kiume ya kike. Lakini kija kumgundua akasema ya kiume.
Unaweza ukatuambia anapata haja zote, maana kwamba anajisaidia vizuri kabisa na hakuna tatizo?
Hamna tatizo zote, alisaidia vizuri. Kama mkojo unakuja kwa muda wake hivyo hivyo. Na kwanza hivyo kwa analialia kwanza. Tangu alipofanyia operation ya kwanza halii. Hajalia mpaka sasa hivi.
Sawa. Na nakumbuka mara ya mwisho wakati tumekuja nyumbani kwako pale, ulikuwa na mwenzako ambaye ni mtoto, baba mtoto ambaye pia ulikuwa naye. Yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko huko nyumbani anahangaika na yule mtoto mdogo. Inabidi ampatie chakula hivyo hivyo, biashara zake vya kuni, mtoto apate kula. Na pale sasa alipofukuzwa sielewi mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mlipokuwa mnakaa mmefukuzwa sasa hivi.
Tumeambiwa mwezi wa 10 ndio wa mwisho.
Kwa hiyo yeye atakaa wapi sasa?
Sasa ndio hivyo sasa sijui. Kwa ajili nilivyokuja huku sijui kuna mama baba mmoja kamwambia kaa tu kwa muda. Lakini so ukae tena baada ya mwezi mmoja au nini? Hapana.
Sawa. Na nakumbuka kabla tujaendelea mbele zaidi, wakati tumetoka Dumila tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya mtoto, na bila shaka ulikuwa tangu uwepo Dar es Salaam asilimia kubwa ulikuwa unaishi kwa katibu hapa hapa, si ndio?
Naishi hapa hapa kwa katibu. Mpaka sasa hivi.
Sawa. Kwa hospitali ulimesema kwamba mlifanyia operation. Umefanyia operation mwezi gani na mmeandikiwa tena operation nyingine, sina shaka kama ulivyosema muda si mrefu?
Nakumbuka tumefanyia mwezi wa 8, ila tarehe nimesahau. Ila mwezi wa kwanza tarehe 24 au 25 atakia nayo hapa 26 niwe hospitali ni kulazwa kwa ajili ya maambiwa aweke tarehe ya siku ya Jumanne. Ni siku ya kufanyia operation kwa kwanza.
Mwezi gani? Mwezi huu au wa kwanza?
Kwa hiyo hapa nikienda tena nimeambiwa hivi, yani sasa hivi nikienda tu nalazwa.
Mwezi wa kwanza. Sasa hivi tulikuwa tunafanyia kliniki, sasa hivi kliniki hatuna, nimeambiwa tu mwezi wa kwanza unakuja kwenye operation yako na kulazwa.
Hiyo tangu uende Muhimbili mlikaa kwa muda gani? Yani exactly kwamba ni muda fulani mpaka mwezi gani?
Tangu nilipokuja mwezi wa 7 nikakaa mpaka mwezi wa 8, nikaja hapa kwa katibu nikakaa, katibu kasema ngoja nikupeleke nyumbani mara moja kwa ajili ukamwone mtoto yule. Haya, akanipeleka katibu kidogo, kanipa na msaada wake. Wakati wa kurudi tena mtoto aliumwa kifua kule kule, katuma hela kidogo, mtoto tutapata hela nani huduma. Nauli ya kujia katusaidia Alikuwa anatumia akiwa mtoto anaumwa, akimwagiza na kutumia.
Hizo alikuwa anakutumia katibu?
Hata hapa tu nilivyokwenda tena nilikwenda na huyu mwenyewe katibu. Akasema nitakufuata. Sasa naye alikuja kwa ajili na safari zake, alikuja muda mbaya, lakini nauli alinirushia. Na yule kule tulipoanza tiba kwanza kwenda Muhimbili, nani hospitali ya St. Joseph, alituma shilingi 30,000 ili kumhudumia huyu mtoto. Ndo akaomba na zile picha. Kumwangalia ile picha ndo akasema basi huko nani huko Roma mtoe mpeleke huko moja kwa moja kwa ajili kesho kutwa tarehe yake. Tukaja na hapa hapa nikapokelewa vizuri, nikapelekwa Muhimbili na mpaka sasa hivi nahudumiwa tu vizuri, tunakaa vizuri na mtoto hazoezi tena kalifanya ile apata kuharisha na kutapika. Mpaka sasa hivi ananihudumia mwakatibu, sisemi uongo.
Sawa. Katibu amekuwa anakusaidia kwa asilimia kubwa. Sina shaka kuna vitu ambavyo unavihitaji kwa Watanzania labda kuelekea pia katika matibabu yako, matibabu ya mtoto ambao pia utakwenda kutibiwa muda si mrefu. Na kitu gani ambacho pia unakihitaji hasa kwa Watanzania kama Mama Jackson, kwa sababu sasa hivi mtoto ameshafanyiwa operation, bado tuna operation ya pili?
Nashukuru kwa Muhimbili anafanyiwa bure, na hata nikienda mara pili naona zoezi itafanyika bure. Ila hapa naona atanisaidia kwa mambo mengine kama hivi shida na shida nyumbani, nyumba nimefukuzwa pale nakokaa. Naona nitasaidiwa kwa masuala kama hayo hayo. Lakini kwa Muhimbili bado anatibia bure.
Sawa. Kuna ninachotaka kusikia pia kutoka kwako Mama Jackson ni jinsi ambavyo msaada wa namna gani ambao unauhitaji kutoka kwa Watanzania, kwa sababu tayari operation ya kwanza imeshafanyika. Sina shaka pia mwezi wa Januari kuna operation nyingine ya mtoto ambayo pia itafanya. Msaada gani hasa ambao pia unauhitaji kutoka kwa Watanzania?
Nashukuru kwa msaada wa katibu alionisaidia mpaka nimefikia sasa hivi. Kwa hiyo kwa uwezo wake aliokuwa nao, kwa hali aliyokuwa nao, amenisaidia sana.
Amekusaidia.
Naomba Tanzania nao wazidi kunisaidia.
Na imani pia kuna Watanzania ambao pia wanatamani sana kukusaidia. Kwa kadri jinsi ambavyo katibu ameweza kukusaidia, ni vitu gani ambavyo pia unavihitaji hasa hasa waweze kukusaidia?
Naomba sana sana zaidi hapa ni Pembasi na Tanzania wanisaidie chakula, maji, na pale nilikokaa nimefukuzwa. Yule baba akasema ataka ajenge watoto wake.
Amekufukuza?
Kasema ataka ajenge watoto wake. Kwa hiyo sasa hivi sehemu ya kukaa sina.
Kwa hiyo kule wewe ukirudi sasa hivi lakini unafikia pale pale, lakini yeye amemwambia muondoke mwezi gani?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Lakini yeye mume wako yeye anasema mkiondoka pale mtaenda kukaa wapi? Au kuna mtaenda kuna mahali mtaenda kukaa?
Amna. Sioni pa kukaa naona.
Na vipi kuhusiana na namuona mtoto sasa hivi na naona kama ana nuru kidogo, anapendeza, hata wewe mwenyewe nikikuona umenenepa kidogo. Swala la mavazi na nini na huu msaada sina shaka mnaupata kwa katibu, si ndio?
Katibu ananisaidia sana. Kuhusu nguo nini? Ananisaidia sana, tu sio kidogo.
Na Watanzania wamekusaidia sana kwa asilimia kadhaa kwa namna moja ama nyingine. Ule misaada ulikuwa unaipata kwa njia gani? Kuna namba ya simu ambayo ulikuwa unatumia au?
Hapana, nilikuwa natumia kwa katibu.
Katibu.
Katibu ndo alikuwa ananisaidia.
Sawa. Namba ya simu sina shaka hujaikariri, si ndio?
Sijaikailili namba yake.
Basi sawa, tutazungumza na katibu pia, yeye azungumze kwa namna yake ambavyo misaada ilikuwa inamfikia kwa namna gani na jinsi ambavyo amekuwezesha mpaka leo mmefikia hapa, na imani moyo wako sasa utakuwa na furaha kwa sababu unaona pia mtoto pia naye ana furaha tofauti na jinsi ambavyo tulivyokuja kule Dumila.
Sawa. Na furaha kidogo, sio kama wa kwanza.
Unaona mtoto ana furaha.
Nashukuru mlivyonifuata Dumila, na sasa hivi mtoto huyo anaendelea vizuri, hata kulia kule alikuwa analia. Ali sasa hivi na kidonda kinaendelea vizuri. Nasubiri tu mwezi wa kwanza huo akamalizie operation yake.
Sawa. Tumezungumza na Mama Jackson kama nilivyokutambulisha muda sio mrefu, na tangu wakati tunaanza mazungumzo yangu mimi na Mama Jackson tulielekea maeneo ya Dumila kumchukua Mama Jackson. Mtoto wake yeye alimzaa akiwa katika mazingira kuwa sio mazuri. Yeye alizaliwa hana jinsia zote mbili, lakini pia sasa hivi Mama Jackson amesema hali ya mtoto inaendelea vizuri, lakini pia kikubwa zaidi anahitaji msaada wa hali na mali kutoka kwako mtazamaji wa Carrymastory TV, na kwa moyo wako na kile ambacho utakuwa umejaliwa unaweza kumsaidia. Tutazungumza na katibu muda sio mrefu, atatueleza jinsi gani ambavyo unaweza kumfikishia msaada wake Mama Jackson na uweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Na sina shaka sisi tumezaliwa kila mmoja wetu anakuwa na matatizo. Tutazungumza na katibu wa Umbea ambaye yeye ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kumsaidia. Katibu, habari yako?
Salama mama.
Safi, mzima lakini.
Mzima.
Tumejaribu kuzungumza na Mama Jackson, ametuelezea hali halisi jinsi ambavyo umeweza kumsaidia na umemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Nataka kusikia feedback ya maendeleo ya mtoto na maendeleo ya mama kiujumla, na yeye amezungumza pia ya kwake.
Mama yuko salama, mtoto naye sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri tofauti na mwanzo. Hapa katikati aliumwa, akawa amepata infection kidogo kwenye utumbo, kwa akawa amelazwa Muhimbili, ila sasa hivi ametoka yuko salama.
Umepata changamoto gani ama umekutana na mapambano namna gani kumsaidia mama yetu, kwa sababu najua ni mtu ambaye ulikuwa peke yako na hauna backup ya mtu yoyote.
Changamoto ni kubwa, si unajua matumizi makubwa, mtoto kama vile haja zote zinatokea sehemu moja. Anatakiwa pampers kila mara, unajua mjini tena na vitambaa, mtoto vitu vili tofauti. Kama hivyo akienda nyumbani chakula kule inabidi nimhudumie. Tatizo lolote likitokea kule nyumbani inabidi nitume hela na nini hivyo.
Hospitali imekaa muda gani?
Hospitali amekaa mwezi wa 7, alipokelewa tarehe 7 mwezi wa 7, akatoka mwezi wa 8 tarehe 25.
Na vyote hivyo ulikuwa unasimamia swala la vyakula na nini?
Yeah, nilikuwa na chakula mwenyewe napeleka Muhimbili kila siku asubuhi, mchana, jioni, nampelekea chakula, matumizi ya pampers, nguo za mtoto kufua nyumbani, kila kitu, nguo kumnunulia, vyote nilikuwa nasimamia peke yangu. Yeah, ila sasa hivi uchumi umeyumba kidogo, mambo sio mazuri, unajua nilikuwa na miula miula ya ada za watoto na nini, kwa hiyo mambo yakawa yameshekisheki. Ndio maana nikawaomba mje ili na nyinyi muweze kumsaidia. Sababu kapata janga tena alipokuwa anaishi, niliwahi kueleza kwamba sio kwake. Kwa hiyo wenye lile eneo wametaka eneo lao. Kwa hiyo hana pa kuishi. Watoto wake alioacha kule tayari wameshaombewa kwa jirani, wanakaa kwa jirani. Yeah.
Sawa. Na kwa kile ambacho wakati tumeenda Morogoro na tukaja pamoja hapa, na uliwahi kuzungumza kwamba Watanzania wasaidie kwa namna moja ama nyingine, kuna msaada wowote labda uliupata kwa mtu ama ni wewe tu mwenyewe?
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaidia kwa kiasi kikubwa matibabu yake. Ndio maana nimeweza mpaka sasa hivi. Sijaja kwa Watanzania kuwaomba tena tangu nilivyoambiwa kwamba watamsaidia. Yeah, ila sasa changamoto ilokuja ndo hiyo ya sehemu ya kuishi. Hawana sehemu ya kuishi. Bora chakula mtu unaweza kujipigia, ila sehemu ya kuishi kule hana. Kwa sababu ana watoto. Mtoto wake amemwacha kule mdogo kabisa, ana miaka minne. Minne kama sio mitatu. Yupo kule. Sasa hivi kaombewa kwa jirani. Alikuwa anaishi na dada yake hapo na dada zake wengine wawili, hawana pa kuishi, wapo kwa jirani. Yeah.
Sawa. Umejaribu labda kuhusisha watu labda wampatie sehemu ya kujiegesha au kumtoa mahali ambapo anapokaa, kwa sababu nakumbuka tumeenda kule mazingira si rafiki sana hasa kwa mtoto.
Tuliongea na watu wa serikali ya kijiji ya pale, wakasema kama akipatikana mtu wa kumsaidia kujenga, wao wako tayari kutoa eneo. Sasa bado hajapatikana mtu wa kumsaidia kujenga, kwa hiyo siwezi nikaenda nikachukua eneo ambapo sijui kama nitamsaidia kujenga au nini. Ndio maana tunaomba Watanzania wamsaidie. Kwa yoyote atakayeguswa kumsaidia Mama Jackie apate pa kukaa, kama una 200, 500, kiasi chochote unachokuwa nacho, tumsaidie Mama Jackson apate pa kuishi yeye na mtoto wake. Mtoto yupo mazingira mazuri. Kwa hiyo akiniomba kwenda kusalimia nyumbani, nikimpa ruhusa hata ya kukaa wiki moja, lazima nirudishiwe, mtoto anaumwa sana, nianze tena kugharamikia matibabu upya, gharama za hospitali kule kijijini. Maana kijijini ukimtibia kule na hela tofauti na huku. Huku ukimleta ndio hivyo anaweza kupata msaada Muhimbili, lakini kule kijijini gharama iko pale pale. Yeah.
Mtanzania ambaye pia anatamani kusaidia kile ambacho pia alicho nacho anasaidia vipi? Nakumbuka mara mwisho ulitaja namba ya simu. Sina uhakika pia kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi atakuwa ameona interview ya mwanzo, anatamani pia kusaidia.
Yeah, na kumsaidia Mama Jackson unawasiliana na mimi, au kama una chochote cha kutaka kutuma unatumia namba 0715 60 93 19.
Rudie tena.
0715 60 93 19. Yes, jina ni Gladness Lyamuya, ndo jina langu halisi.
Sawa. Na imani pia mtoto anaendelea vizuri na mama nimemwona pia ana amani ya kutosha. Umefanya shughuli kubwa sana. Hongera pia kwenye.
Asante. Yeah, mwanangu yule nampenda. Yeah.
Ni watu wachache sana wenye mioyo kama yako. Unajua mtu humjui, hamjai kuonana na umeweza kujitoa kwa asilimia kubwa. Umekuwa na moyo wa kipekee sana.
Yeah, napenda kusaidia. Kwa sababu na mimi ni mama, najua kuna leo na kesho mwanangu atakuwa hana pa kukaa. Watu watamsaidia, kwa sababu unaposaidia mtu leo unaweka hazina kwa ajili ya kesho yako, huwezi kujua kesho yako. Kwa hiyo mimi nawashauri tu ambao wenye kikubwa, hata kama una kikubwa, una kidogo lakini unajua kabisa hiki kinanitosha na naweza nikamsaidia yule, basi bora utoe umsaidie, kwa sababu unajiwekea hazina kesho.
Okay. Kwa mtu ambaye anakuwa na fikra tofauti ama mwenye mawazo tofauti, unajua kuna watu wengine wanaweza kusema labda huyu katibu kuna kitu anakihitaji ama kuna vitu ambavyo anataka kuvifanya na nini. Hebu tumtoe hofu mtu wa namna hii, sababu kuna watu wengine unajua Watanzania kila mtu anakuwa na akili zake,
Ya, mama mmemuona na mtoto mmemuona. Mtu ambaye anataka kumuona mtoto Jackson ambaye alizaliwa na utata wa jinsia anaweza akaja hapa nyumbani kwangu kama nyinyi mlivyofika, atamuona mtoto, ataona zoezi ambalo la kwanza limeshafanyika. Atajiridhisha. Wewe umefika kwangu umeona, sio mtu wa kusema ya nikarukaruka sijui au nini.
na nimemuona mpaka ndani
Wewe umemuona mtoto, umemkagua. Operation ya kwanza umeona ilivyofanyika vizuri, kwa tunasubiri ya pili. Lakini swala la matibabu sitaki kuliongelea sana kwa sababu kuna mhusika ambaye anaweza kuliongelea.
kwa madaktari.
Yeah, daktari wake ndo anaweza kusema nini kimefanyika, nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo nadhani baada ya matibabu yote ataongea mwenyewe, atasema, sio mimi.
Okay, ametueleza kwamba Januari anatakiwa afanyie operation ya pili. Umejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kabisa unaendeleza matibabu na unamweka kwenye mazingira mazuri?
Yeah, kwa sababu hawezi kufanywa kama afya yake sio nzuri. Ndio maana naomba Watanzania wamsaidie. Akiwa hapa kwangu mimi nikichemsha maharage atakula, nikipika wali atakula, lakini akienda kwake uwezo wa kuhudumia familia huku na huku ni mdogo kwa sasa hivi. Mambo yangu yameyumba kidogo. Ndio maana naomba Watanzania wamsaidie ili akiwa kijijini apate kama alichokuwa anakipata hapa nyumbani kwangu. Yeah.
Sawa. Ni katibu wa Mbeya, yeye ni mmoja kati ya watu ambao alijitoa kwa namna moja ama nyingine kumsaidia Mama Jackson ambaye pia alikuwa akiishi Morogoro na vijijini kule maeneo ya Dumila. Amemsaidia kwa namna moja ama nyingine, anahitaji msaada pia. Umesikia jinsi ambavyo amekuelezea, unaweza ukatoa msaada wako. Hii ni Carrymastory TV. Asante sana kwa wewe ambaye pia unaendelea kufuatilia vizuri sana. Mimi naitwa Roger, lakini pia asante sana nyuma ya kamera anaitwa Alex, unaweza kumuita Brotherhood_255.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.